Masihi hataona uvunjifu kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu wala malaika waliokaribishwa. Na watakaoona uvunjifu utumwa wa Mwenyezi Mungu na kufanya kiburi, basi atawakusanya wote kwake. Na ama walioamini na wakatenda mema, atawalipa ujira wao sawa sawa na atawazidishia kwa fadhila yake. Na ama wale walioona uvunjifu na wakafanya kiburi, basi atawaadhibu adhabu iliyo chungu, wala hawatopata mlinzi wala wa kuwanusuru asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Enyi watu, umekufikieni ushahidi kutoka kwa Mola wenu Mlezi, na tumekuteremshieni nuru iliyo wazi. Ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakashikamana naye, basi atawatia katika rehema yake na fadhila, na atawaongoa kwenye njia iliyonyooka. Wanakuomba uhukumu, sema: Mwenyezi Mungu anakupeni hukumu juu ya mkiwa. Ikiwa mtu amekufa naye hana mtoto, lakini anaye ndugu wa kike, basi huyo atapata nusu alichoacha maiti. Na mwanamume atamrithi ndugu wa kike ikiwa hana mwana. Na ikiwa wao ni ndugu wa kike wawili, basi watapata thuluthi mbili za alichoacha maiti. Na wakiwa ndugu wanaume na wanawake, basi mwanamume atapata sehemu iliyo sawa na ya wanawake wawili. Mwenyezi Mungu anakubainishieni ili msipotee, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.